For the past 3 weeks, we have been witnessing the drama in between Karangu wa Muraya and his estranged wife, Trizah Mamake Muraya. And majority of you have been accusing Trizah Mamake Muraya, seeing her as a con. And definitely, without further ado, let us get into this particular deep kind of information. Karangu visiting the small state house in Karen, witnessing, talking to Kindiki sweetheartedly, saying that definitely SHA is doing magic. In fact, it went ahead and paid for 470,000 Kenya shillings for his brother's hospital bill. Leave alone that, it gets kinda interesting on this particular part and parcel of this particular whole conversation. So, ladies and gentlemen, do you remember the day Trizah Mamake Muraya walikujanga live na AC wawili wakakuja wakatuambia, you know what, hiyo simu ambayo tumepatiwa na Karangu as a gift, we don't want that particular company involved in between our own business. You know why? Because they are haters. They are being pushed over by Karangu ili kutufunga macho. Ladies and gentlemen, right now Trizah Mamake Muraya is working for this particular whole company. Leave alone that. I have heard in between chini ya carpet, unakaa hivi unasikiza story, unasikia hey. So Trizah Mamake Muraya want to dump that particular company that is selling unga, aende kwa that particular company involving his own husband. And immediately that got my attention. And it came to me that, wait a minute, Wakenya tumekuwa tukichezwa for all that particular whole time. So I can definitely say that Trizah Mamake Muraya in between with Karangu Muraya are in deep partnership for working for this particular whole government. Mukijua venye hii gava imetutesa, haki ya nani? Gava imetufinya shingo, matumbo, hatuna mbele wala nyuma. And then definitely here comes a couple that is taking advantage of us. Yani wanatuangalia hivi wanaona, ah, nyinyi ni wasenge sana jamani. We are going to take advantage of you right now, right here in this part of our country. We are not going to allow that. My goodness, Santri Jenga. Let us dive into this particular conversation, analyzing bit by bit and seeing what is happening, because I can definitely tell you a lot of things are happening right now, not to mention the early breakfast at State House. Who watches that without saying a word? You know, this is Kenya, and definitely in Kenya, magic happens. You know, all of us are not ashamed of corruption, and I keep on saying it because look at these particular two Mokorinos who are playing their card so well. Yani hata si tulikuwa tumejazika na history yao, tukasema Trizah ameanza kuwa courageous. Little did we know that they are state projects. Na mimi nikajiuliza, why is their dramas and sagas not ending? And they looked stable. Trizah alikuwa anasukuma side yake, Karangu pia alikuwa anasukuma side yake. So ikafikia to this particular whole part that wamerudiana after launching two songs. Na ukifanya your own research, uende deep down in your own research, my guys, come on, hamjuangi research. Yani unakam unafungua lapi yako vizuri, my guys, voila, unaanza kufanya nini? Kitu tunaita research. Unakuja unagundua, so you mean zile ngoma mbili ambazo nani alitoanga zilikuwa za AC? I cannot fathom that. It's crazy. So crazy. You cannot believe this. Have you subscribed to this particular YouTube channel? Because a lot of is happening. Oh my guy, I cannot believe this. So AC walisemanga ile simu ni mbaya, hawataki, alafu asubuhi ya leo unampata working for this particular company. I think it's not fair. Kenyans, it is not fair. Are we little a bit harsh to judge this particular two cons? Two cons belonging to one particular family. Yaani umeanza kunifanya nianze kujudge Wakorino. I used to think that Wakorino are small angels.
Sent from heaven. But as time goes by, nimeanza kurealize Wakorinos are a big mistake. Wakorino, my guy. Anatuosha tukiwa tumeangalia hivi. Anasema, aha, hebu tusikize story yao. Story ilianzia February. Oh my God, right now we are still talking about this particular family. Msiwadharau. Usiwadharau jamani. Hata wakati walikuwa wameitwa pale for a good discussion at Karen, majority of them attended and a lot of them walikuwa wanajiita waimbaji. We can generally see that. So kuanzia ule Mokorino alikuwa anaitwa nani? Hebu nikumbusheni. Ule Mokorino ambaye huanga anaenda kufanya kigosho, eh? Ule ambaye ameolewa na binti wa Maidha, eh? Because nikaa ameolewa, huwezi sema ameoa. Hey. Oh my God. Ule wa red camera, eh? Mbona mkumbakanga jamani? Kama hamkushikanga ile joke ya red camera yenyewe, hata nyinyi mnakuanga nje a lot of times because they keep on joking about us. They keep on supporting this particular ill government. But sisi hatuna shida na wao kusupport this particular government, but using us, taking advantage of us, that's where we draw the line. Because we missed a lot of opportunities, we lost a lot of sleep. Because hatuko tunalala tukijaribu kuangalia hii udaku inaelekea wapi, tuone kama kwa kina Doa kutarudiwa na ng'ombe zitarudi kwa kina Doa. Definitely nimekuja kugundua it is like we were the ng'ombes. Unakaa hivi hata bila kutumia akili kubwa, unaangalia the situation, unaona ai, aga sisi ndio ng'ombe. It looks crazy, but let us have this particular whole discussion. Yani, I cannot believe that someone took the advantage of our innocence, wakatubeba ufala, wakajifanya ni kama walikuwa wamekosana, wakajifanya ni kama walikuwa wanapigana, wakajifanya ni kama kuna mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kucommit suicide. Little did we know that it was a long con. It was a long con. Hiyo miezi yote, even bloggers pushing for this particular whole agenda because of being emotional that someone is mistreating her own wife. It was crazy. Donors out there came out in handy and wakajitolea, wacha tutoe pesa yetu mbili tatu tusaidie this particular young lady, tumsaidie atoke from his evil kind of marriage. But little did we know that it was all scripted. Hadi Wanja akajitokelezea kama mwanamke ambaye anataka kusaidia na ujuaji yake yote, akakuja akasaidia watu ambao hawakuwa wanataka usaidizi yake. It gets creepy to see this and witness this at the same time. Oh my God. Hii sasa imefanya watu wengi wasianze kuamini Wakenya, wasianze kuona waanze kuona kama dramas. But you know what? I was sure from the word go, from one thing, that Essy Wawiri, aka Tata Essy, thrives in drama. This particular kind of a lady, this is not the first time amekuwa akipigana na watu hapa online, making viral trending videos here and there. She has been here. She has been there. In fact, at one particular moment, if I can recall, Essy Wawiri was fighting down Karangu, and she was fighting Karangu to the fist. Alafu mtu ambaye walikuwa wanapigana na mtu mangumi mangumi mangumi, wanapatana on 27th, wana hug for more than one particular minute. Does that particular occasion doesn't raise your eyebrows? Hiyo hamuoni kaa kuna kakitu ilikuwa inatendeka hapo in between? Alafu wanakuja hapa na story, sisi we are long mabeshte, tumekuwa mabeshte for a long time. After that particular event, that's where the whole cruise ship started to go down. Ukaanza kusikia huyu anaongelesha Wanja vibaya, huyu ana accuse this particular person because of reversing money. Was not Not creepy according to you? Mtu ambaye anasema, "Ah, mimi sasa nimetosheka na Wakenya kunisaidia, so what I want is my peace and I'm going to prove this." Kama ulikuanga na shida yani kubwa, mbona ulirudi to that particular narcissist without seeking medical attention? Because mtu ambaye alikuwa anaenda kujinyonga, mtu alikuwa anaenda kujimaliza, tukaona mambo ukidaradaro hapa na wazungu pale kule, does that not get creepy? Unaenda unanyolewa fudhe and it's not a personal that's crazy. Ukiondokea hapo, kuna kitu ambayo ilinishangaza sana na ilinishangaza kabisa. Mtu ambaye alikuwa anajinyonga ako na hizi pesa zote, ambaye amepatiwa each and every particular thing that yenye alikuwa anataka, ukapatiwa pesa, ukaongezewa sijui nini, ukapata attention hata ya therapist. Mbona hukuenda therapy hata siku moja? The thing tuliona after kuchangiwa, unakimbia Mombasa, maji ya chumvi, kula raha huku kule, mambo kama hayo. Unakaa kaa, huyo mwingine tunamuona Zanzibar, anaelekea Dubai. It's not crazy, but hata wewe ukiangalia hivi, for sure if you are just a normal human being, inafikia mahali najiuliza, What about magari alikuwa ananunuliwa, mnakumbukanga? Huh? After the serious event tukaona kuna madamu hapo alinunuliwa Mazda CX-5, huyo mwingine akanunua Mazda CX-3. Hamuoni ako ka difference, ka shift in gears, na zote gari ni mpya. Oh my God. Hey. Ha? Unakaa kaa unasikia mimi hata sitaki michango yenu tena. And it sound crazy that bwana hataki michango, bibi hataki michango, but they were begging for attention all this particular whole time. Majority of us unaweza kaa hapo uone ni kama hii familia ilikuwanga genuine. Hawakuanga genuine. They had a hidden agenda and they were definitely working in pairs. Huwezi kuja uniambie Karangu alikuwa anavuta side yake na Trizah side yake. Hapana. Hii ni mchezo wa town, mchezo wa Nairobi. Umekuwa ukihappen for a while. Tumekuwa tukiona watu wakichangiwa pesa and at the end of the day hizo dosi hazikuangi zikichangwa zikipelekwa hospitali. Hapana, huanga hiyo do inachangwa to boost and help the lifestyle of these particular whole celebrities. Mbona ni hawa macelebs huanga wanachanga changa na zile, unajua kuna mchango genuine na kuna mchango ingine si genuine. Unaona maybe wamechukua patient fulani, wanajua maybe hapa ndipo tu wanaweza omokia, so wanaanza kuchangisha 1 million 1 million. Ukikaakaa ule mgonjwa tena anagonjeka tena 1 million anachangwa. Does that not raise eyebrows? Huh? Because watu wengi hawajai kuja kugundua by then hapa tunachezwa, kwani huyu mgonjwa huanga anagonjeka na huanga haponi? Kwani surgery huanga zinapelekwa nchi zingine, kwani zinakuanga expensive ni aje? Each and every particular moment. Since I knew this particular guy called Karangu, I knew him through helping other particular people. I cannot generally say that all of the cases were not genuine. I can generally say majority of the cases that Karangu wa Muraya handled were genuine, but genuine with another choice. Of course, lazima tu kipindi ipigwe hapa kule, lazima hii kipindi iweze kupigwa. Alafu nasikia kwa hiyo live, hey, hii do nimetuma ni ya patient na hii ingine juu umekuwa tukiona ukifanya kazi mzuri 1 2 3, hii kunywa kachai. So someone was looking for that particular whole airtime. Alafu there is this particular viral allegations according to one source ambayo sitasema. There is this particular blogger ambaye aliandika akasema hivi, These particular people mnaonanga wakichangisha pale online. Sana sana huanga wanachangisha, alafu kamera ikizimwa, simu ikizimwa, wanarudi pale wanamwambia, nimekuchangishia hii pesa, so pesa yako ilikuwa ya ugonjwa so si mimi nitakuachia half the price, alafu hii half nyingine niende nayo at least nijirudishie kashukrani. It always happen. It works magic. That's the thing. Yenye nyinyi hamukwanga mnajua. But unajua nyinyi mnakuwa mmechill tu hapa. Hakuna mambo mengi. Hakuna. For your information, Nairobi imetufunza kunyamaza, kuangalia matendo ya watu huku kule. Unaangalia hivi, unaanza kuanalyze this particular situation, unajiuliza mbona hii tabia na ile haiandamani? Mbona ile case na ile nyingine haiandamani? Why? Saa zingine we are being targeted emotionally. Wakati mtu anakuja akilia, akipiga manduru, alafu mtu akuja aseme amerepiwa, hata kama hajarepiwa. Do you know what gets into your mind? Unasema this is for sure huyu amefanyiwa kitendo. But sometimes it is not what it seems to be. Ukianza kuketi chini, urelax, uangalie this particular situation, unaweza kuja kuona ai, there are some particular cases that are not genuine. But for this, this was a huge con. Najuanga ile mnaenda kukon watu, wanaingia box, kaka, pap, alafu wanachila hapo wanatulia. Kila mtu anaanza kupatiana the side of the story. Hivi ndivyo hii kesi ilitukupatanga. Mtu akakuja kwa mtandao akasema, mi ni bibi ya mtu fulani wa fulani na I have been undergoing through a lot. It started from Esi. Esi akakuja akasema huyu ni bibi ya Karangu and the place yenye mi nimeenda nikampata alikuwa anaenda kujimaliza. Sasa mi nikaketi hivi nikajiuliza, Esi wawili venye tunamjua na venye anapenda kufurahia content kama hiyo, alishindwa tu kuturekodia mahali nani alikuwa ameenda kucommit suicide for evidence purposes. Esi venye tunamjua, Esi ni mjanja because anajuanga hakukuwa story kaa hiyo. Ni story ambayo waliketi chini wote pamoja wakaiangalia, wakafikiria jinsi ambavyo watachezea Wakenya. A long game. But I appreciate Kenyans for your patience. Hii haijawahi fanyika tena. Tumekuwa tukikoniwa na wahubiri, but hii ya Esi, hey, this was emotionally intelligent good. Na alikuwanga ameweka bloggers wote kwa box. Everyone was siding with, kuna watu walikuwa na side na Karangu na kuna watu ambao walikuwa na side na nani? Na Trizah. So as long as uliside na side yoyote, inamaanisha ulikuwanga emotionally entangled by this particular situation. Uliwekwa ka box. As long as ukumbuke, hii story yote ni story hakukuwa, but wewe unavutwa hii side, wewe unasema hey, mimi na support Karangu, man power, man power, man power, ingine wako hii side nyingine, mimi na support Trizah, yeah? Hadi ikafikia mahali mkasema anameza shingo, anameza kashingo na majegi hazionekani. Oh my God. That was crazy. Because kumbuka what was happening in February. Watu walikuwa wamechill. It was after Valentine's Day. Na kama kawaida jinsi ambavyo tunajuanga on Valentine's Day kuna kwanga tu na drama za mapenzi. So kulikuwanga na Mokorino moja ambaye alikuwa innocent, the darling of the people, but was a state project. Chochote tu angefanya state. And when namaanisha state, namaanisha the Kasongo's government. Walikuwanga wamemshikilia mikono hivi, walikuwanga wamemprotect. Ndio maana hukuona jamaa hakuanga na wasiwasi, alikuwa anacheza tu game. At that particular moment It was a great distraction for the government to loot millions and billions of Kenya shillings kuweka mahali haifai. Hatukuwa tunasikiza ground inasema aje, hatukuwa tunafuatilia this particular whole situations. We were emotionally entangled to this particular whole saga. Huyo bibi akakuja akasema, mimi hata sinanga simu, natumianga ka Itel, ka Itel ya kitambo, hata huanga kana hang. Aka hata kakitumiwa 200 huanga kanastuka. Wewe ushaiona mahali simu inastuka? Surely. Simu inastuka. But hii ati ya huyu Mokorino ilikuwa inastuka. That's how crazy that particular story was. Sisi hatuku raise the eyebrows, hata hatukufikiria, hatukuwa na the second thought about this particular whole story. Tulikaa hivi na tukawa believe kabisa, and we started taking side. Wengine wakaungana akina dada Sara, wakaenda wakaunga Karangu mkono. Wengine huko huko, women are pretender, sijui hivi. Chenye hawakuwa wanajua, all of these particular two parties, either women and men, both were pretenders. So it was a game of mind. Kwanza kitu ilikuwa imenifurahisha ni jinsi ambavyo our mothers walikuwa wamejam na this particular situation. Walikuwa wanasema hapana, hatuwezi kubali a side chick aingilia hii story kati. Just imagine that side chick, and this particular side chick character was Carol Kim, who was involved in a scenario that mi naangalianga hivi nasema, ai, Carol Kim is a paid actor. You know why? We go deep down biologically. It's not about the piece. Ukifanya research yako utakuja upate Carol Kim hananga biashara huanga anafanya, tunaweza sema ni specific, but we can definitely say she is a social media princess, a queen who gains follows and this particular loves, huh? Ambaye people believe ni ka socialite tu fulani. Kwa Kikuyu, from the Kikuyu nation hakunanga kitu kaa socialite, lakini ukiingia huku into the world unapatanga ma socialite kama Huddah Monroe, Vera Sidika, names like those. But here it was a different one. Just imagine mmekaa hapo, mmechill, mmetulia, unasikia kuna ka side chick hakajulikanangi kazi yenye huanga kanafanya, kako na tattoo kwa miguu because she is brown. Oh my God, she was brown, very cute, she was like a doll. Ni venye makeup tu imemkalia poa, imemkalia nice nice. So huyo ukimuweka kwa ligi moja na Trizah, sasa utakuwa umepiga Trizah 10-0 because that particular lady naye ni beautiful. So ukimweka kwa box moja na huyu mwanadada ambaye she is definitely from the village and definitely life imemchapa ile kitu. Huwezi sema ati maisha kwake ilikuwanga poa, ati maisha ilikuwanga stable. No, no, no. It was not stable. So ukiweka deep down in a comparison, Carol Kim could have gone with it 10-0. Sisi tumechill pale, tumetulia tulia, hakuna story mob. Unaambiwa huyu ni yeye anaenda kuharibu boma ya Karangu. Now this is where the story gets interesting because ladies and gentlemen were furious and majority of them were single mamas. I love you single mamas. Sasa hawa walikuja na moto ingine haijaionekana. Hey! TikTok was bringing up. Ilikuwa ina ball hivi na hasira. Yaani mahasira zilikuwa zinaingia hivi. Unajiuliza, oh my God. So all of these particular people are defending someone wenye hata hawamjui, wenye hata hamjai msikia. What is happening right now? Ladies and gentlemen, sim chill. Just chill. Listen to this particular bit of the story. Now, watu washaanza kutake side wakasema, ah, Karangu hapa sijui alichagua, aliingia hivi, kaanza kukua na situation ati hata mbuzi zilikuwa zimepelekwa. Na wale watu wanasema ati mbuzi zilipelekwa, it is this particular one guy, a guy who is known to sell lands, but jina yake inatukwanga ya maviatu. So huyu jamaa wa maviatu ambaye huanga anauza mashamba, majority of Kenyans keep on complaining that this particular guy is a scam. Ni best ya huyu Mokorino, ni best ya ase, but majority of you have been saying, "Ah, huyu jamaa anakuanga scam, huongea tu pa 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 pa." Na mliona in fact majuzi akitaka kuleta kadrama fulani between him and his allegedly side chick Gachagua. Eh? Or you can generally say ka mpango wa kando, for those particular of you who doesn't understand this. So the story becomes so crazy that this particular guy is even taking side and supporting Karangu wa Muraya full throttle. Temperature zikaanza kupanda, zikaanza kupanda. And to make this particular story real and to fuel it, to add more drama, kama unakumbuka Karangu kitambo alikuwa anasemanga, and in fact I'm going to quote it. Do you remember wakati Bahati alikuwanga na clout chase, wakati alikuwa anaangusha Netflix mara ya kwanza? Karangu nilimwonanga kwa comment section ameandika hivi, "Mimi I cannot clout chase with my own family." So as long as alikuwa amesema hivyo na Karangu akaendelea kuna mtu alimuuliza, "Mbona?" Akamwambia, "Siwezi tengeneza pesa na familia yangu kuileta shida zake online ama tuanze mvurutano hapa online." Unaweza jiuliza kwani Bahati na yeye alikuwa ameandika nini kwa hiyo post? Ni ile post ambayo alikuwa ameandika, "I regret dumping Yvette Obura." Alafu alikuwa ameweka picha ya Mama Mweni, alafu hapo kando alikuwa ameweka picha ya Victor Wanyama. Do you remember that particular story? So hii picha ilikuwa inaleta mahasira na chocha nyingi. Ukienda ile side nyingine ya D, that's Diana Bahati, hakuwa ameongea even a single word. So story ilikuwa inachemka tu pole pole. It was just boiling nicely. Hata huwezi sema ati ilikuwa a big deal. Ah, ilikuwa tu inachemka tu hapa mosmos. Hakuna mambo mengi. Everyone was watching the whole story, was watching the whole scenario. Sisi tumechill. Unagojea nini ita happen next. On that day, the whole internet was boiling. Everyone was giving two or three comments here and there. And I captured Karangu wa Muraya said, "I will never, I'll never entirely. Sitawahi leta mambo ya familia yangu kwa internet. Hapa internet tulikuja biashara." So capturing that, relating to what has been happening since February of this particular year 2025, I came just to analyze and connect the dots. Since Karangu haezi kuja kwa internet kudiscuss his family affairs, mbona juu amevurutwa na bibi, akaambiwa, "Let us match this particular whole energy, let us debate." Now internet ikageuzwa ikakuwa battleground, and this particular whole contested story was being contested on Facebook, replies zilikuwanga TikTok. Mangumi zinapiganwa pale Facebook, lakini vita yenyewe inafanyika pale TikTok. So Karangu wa Muraya for the first time akaita bloggers wakuje wafanye interview kwa nyumba yake. Tukazungushwa pale kwa nyumba yake Matangi, tukaambiwa hii ni ng'ombe ambayo huanga inatoa lita 300 na hii ng'ombe, but jokingly hakusema lita 300, but they were discussing how Karangu wa Muraya has been able to empower his own lady. Amembuyia ng'ombe, kulikonga na tukuku 1 2 3, amemnunulia pickup ya kuleta nyasi ama kuendea dhara, whatever you want to call it. But majority of netizens felt like, "Ah, this is not enough. Empowering a lady si kumuweka kwa room ambayo hata humpatii what's necessary, the conjugal rights."
Any moment, any time when conjugal rights are being mentioned, it attracts the attention of thousands and thousands of Kenyans because everyone wants to hear this particular little dirty bed secret and everyone enjoys to hear. Anakuanga na budu kidogo ama ni posto pisto ama bastora. Everyone is at that particular whole moment. Anakaa kaa hivi namuuliza, ati umesema ni pisto? Na ndivyo anajifanyaga hapa, sijui ako hivi na influencers mkubwa, yeah? Huh? So people are waiting for that particular whole dirty secret. So majority of Kenyans spend, zile tunaitanga unakesha ukisikiza udaku ya watu. Asubuhi unasikia, mi hata sikulala, mimi nilikuwa hapa stand by, imekaribia hivyo, nataka kuwasikia chenye walikuwa wanasema. It was somehow interesting to be part and parcel of this particular story, to hear the deep rumors. Umechill hapo unasikia, aha, tena kukaendelea, what next? Uh-huh. So haikuishia hapo. You won't tell me hukufinywa for the last 6 months. You are not given that particular conjugal right. You are not enjoying the game. So you have no right to stay with this particular guy. Even if anajifanya Mokorino. Yes, a naughty Mokorino. But in fact, nimezoea tu kunyamazia hii story. Unaziangalia hivi, unaziangalia kwa umbali jinsi ambavyo imekuja hii. Umeguzilia conjugal rights, okay. So huyu akirusha ngumi, huyu anarudisha. Wana punch. So inaleta ile tension kwa social media and everyone started to take his own side seriously. Majority of you felt that Karangu was in deep shit, what we definitely call shit. Yani ilifikia place ambayo majority started kwa ile side nyingine, akasema huyu Doa, Mr. Doa, Mr. Doa, hapana, wacha tuende kwa Madam Doa. Hapo ndipo violence ilikuwa inatanda hivi, ndipo ilikuwa inawaka hivi. Hatukuwa najua tunaingishwa kwa box. They intended for it to happen that way. It started to become bloody because sasa Esi akaona, hey, I have all your attention. I have the attention of all Kenyans. So I can generally create a plan to make money. Remember the first particular time that we had Trizah saying that money is not my issue, money is not my problem. You know? Na since alisema pesa si shida yake. So kitu ya kwanza tutamempower ni kufanya nini? Tuanze kuchanga do. That's where Esi thrives. So Esi akajua, kwa hivyo hii tap inaweza ingia pesa. Watu wakakasirika ona na wakasema it's road to 1 million. We are going to give this particular beautiful lady 1 million Kenya shillings to go and find a good therapy and to start his own business and to mind his own business. Kuchanga pesa walichanga. Of course, it was more than 1 million. Kukaakaa, business ilianzishwa? No, there was no business. The business was for conning people, if you didn't realize that. So, kwenda therapy, therapy ambao each and every particular person kept on insisting. This particular lady has gone through a lot. She need therapy, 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 therapy. You know? Other used to see therapy as sex. Other used to see therapy and seeing the actual doctor, a therapist. Seeing someone, but it didn't happen. Of all the three important things yenye ilikuwanga that particular man intended to do, it did nothing. Hii pesa ilitumiwa kwenda Mombasa kukula starehe na kujienjoy na kuharibia watu wengine jina. So majority of Kenyans, thousands of Kenyans mwenye walitoanga pesa 10 bob, 100 bob, 500, 1000, 5000, 10,000, whatever amount yenye mulitoanga to do that particular thing. You know, when you intend kutoa pesa for it to do a certain task, alafu unakaa kaa hivi umechill unasikia na ile do tulitoanga tulikuwa na expect ifanye hivi, alafu usikie haijafanyika, eh?
Wanga unasikia aje? Ni kama hivi, wacha sasa niwalete karibu chenye mtaelewa. So Kasongo ako na pesa nyingi pale. Hii pesa ni ya kuelimisha watoto, kuangalia health ya watu wote hapa Kenya, ya kutengeneza mabarabara, kuconnect stima na kuweka maji. Ukikaakaa hivi usikie hii pesa huanga haifanyi hiyo kazi, and clearly we are seeing that deep pale kwa ground mambo haiko hivyo. Barabara hazitengenezwi, maji haiwekwi, stima haiunganishwi, hospitali the whole system is corrupt. Yani hakuna chenye inafanyika. Wanga tuna feel aje? Si wanga tuna feel bad hadi tunaanza kusema reject, reject, reject. Si ndivyo huanga tunaanzia? So hapa tumekonoa macho kavu tukionanga pesa ambayo tulikuwa tunataka hasa impeleke therapy, hakwenda therapy. So as long as hukuenda therapy, either hukuwa mgonjwa ama ni sisi ulikuwa unatupima bangi. That's it. Because if sincerely ulikuwa unataka kwenda kucommit suicide, kwenda kusaidiwa na daktari, therapy. See, that's the main issue. Ulikuwa unafaa uende usaidiwe na therapy ya kuambie, hey, uko hivi, umepitia hivi, you have been going through a lot, wacha to try to mend this particular situation. Wacha tujaribu at least kuitengena tengeneza, at least ikuwe poa. Haikufanyika. Bado tulikuwa tumechill hapa. Haikufanyika. Tumechill tu hapa. Esi akaona, ah, this is a nice moment. Kila mtu ni msanii. Kama Steve Simple Boy is a talented musician, unataka kuniambia nani si msanii? Ukiimba tu fogodhai, alafu mashine iweze kucreate hiyo sound, alafu iweke tu beats kadha wa kadha, iweke AI hapa kule, you can be an artist, you can be a musician. What if sasa tuipeleke to this particular next level? We script for you a song. So Esi akakumbuka, nakuanga na ngoma mbili ambazo Wakenya hawajui, na Trizah akizifanya cover kuna shida. Kabla wa realize zile ngoma zimefanyiwa cover, ai, tutakuwa tushapita na wao. So the funny thing, siku ya kwanza ngoma ya kwanza ikaletwa, Wakenya tukaanguka kwa mtego, tukasema this is it. That particular girl is talented, that is beautiful, the best song that we have ever heard. Why was Karangu hiding this particular whole talent from this particular lady? In fact, walikuja na kastori ambayo nilionanga ikiwa somehow interesting. Ati Karangu alichomanga kitabu ya nyimbo ya Trizah. It was meant to take Karangu as a bad guy. It had to be. Ili kuendelea kutufunga macho. Hata hiyo ngoma kutolewa, wakaona yeye na Wakenya sasa wataanza kutupotelea, na tunajaribu kuona venye tutalaunch ngoma za huyu dem, tuzitengeneze zikuwe ka project kazuri, na ili wasipotee lazima we create another drama. So tutafanya nini? Tutaanza kusema tuna window, kuna mtu anatutumia vijana. Niliona Shukura wa Nairobi mahali fulani, kwa kona fulani, kwa estate fulani. I was seeing that particular guy, ni kama alikuwa anatusorola. We were trying to be abducted. Ladies and gentlemen, do you remember that particular whole day yenye Esi wawili alikuwanga amesema ameenda photoshoot? Sasa wacha niwarudisha kitambo. This was nice. Ati alikuwanga photoshoot at when she was at this particular photo shoot, because they were preparing a photo to put posters for Trizah the brand. Wakati ana advertise Kaunga ako hapo. So alikuwa ameenda kwa ule makeup artist wao anaitangwa Aniko Shong Chung Ching. Mnamkumbuka huyo anko? Ambaye mlianza kusema huyu ni Kigongi, Mr. Kigongi. A makeup artist who had the knowledge of how Facebook channels and Facebook pages are being hacked. Mnakumbukanga? So the drama was well scripted.
Watu wakaletana TikTok sasa na uchungu nyingi sana. Mbona Karangu unatuma guys, umetafuta machokora waende wa harass nani? Waende wa harass this particular lady by the name Trizah. So Esi akaweka ka video hata kwa mtandao akisema we are abducted, we are abducted. So watu walikuwa wamejaribu kutulia, wakaamka na hasira. Walikuja hivi. Ili niwajulishe hii story yote ilikuwanga uongo. Wakati Esi aliletangwa online, Shokora wa Nairobi wakaletwa online, wakaambiwa hebu tuambie ulikuwa unajaribu kuabduct nani? It became known or well known that hakuna mtu alikuwa anajaribu kuabduct nani Esi. Hakuna. Esi alikuwa na create any story kuleta drama. Hapo ndipo nikakuja nikagundua, wait a minute. Esi ako kila pahali, kila pahali ambapo ako, she is creating drama. She is creating traction. So we can generally say Esi Wawiri thrives in drama. Mahali kuna drama, Esi it's her best. In fact, hapo mi naweza mpatia 100% because that was well scripted. Ungeweza kusema huyu ni mtu ambaye ametoka Hollywood akaletwa hapo akiwa very good machinery kujaribu kuharibia wengine jina. But seriously, for your information, hii kitu ilikuwa ime. So how did that particular whole drama leave Trizah be? Trizah aliweza kupushua juu, akasema hey, kwani Karangu ako hivyo aje hadi anatuma huyu hawa magadhe wa Nairobi waende kuabduct someone? Watu sasa wakaanza kuprove that particular whole point of Karangu being a narcissist. So Karangu ameingia deep into character, Trizah ameingia deep into character. Alafu ule mtu ambaye anachocha kila mtu anawachanganyisha ni Esi. Hizi drama zote mi nashukungu, naangalia hivi naona ai, hizi ni Esi aliweza kuscript. Haziwezi kuja hivi surely. Hizi zote ni nani alikwanga ameziscript. Hata wewe ukifanya your own research utakuja uone, by the way, hapa hapa na hapa tulichezwa. It was a long con. My guys, hatutaachia hapo. Hii story hata hatukuiachilia. Tuliendelea kuifuata. That's the best thing. Hiyo siku Lady Jacqueline akasimama akasema, okay, hii story yenu siishikanishi, but kama Shukura wa Nairobi unajaribu kufuata huyu dem, tafadhali wacha. Kwani kila time tukiwa na discussion ni mimi tu nakuanga kwa shida, we unakuanga saint, eh? We unakuanga tu mzuri tukikuwa kwa mashida, aha, sijui imefanyika nini, imeibiwa kwa nyumba, ni mtu fulani, lakini sio wewe, eh? Alafu ni watu wengi, so hawa watu wengine wote ndio wako na shida, but wewe uko perfect. That is Essy Wawiri. Essy Wawiri was so perfect, kuanzia simu kuhakiwa kwenda kuokoana everywhere. So she was a villain in this particular whole story. Ladies and gentlemen, have you ever heard about those particular movie script? I think this was the highest movie ambayo tuliwatch bila kulipia, lakini tulilipia, ile do yetu iliingia kwa maji, hiyo tulilipia. We were channeling all our money, but sasa ile shida kubwa, hii drama yote haikuweza kurekodia in one particular segment. Lazima saa watch part nyingi ili ukuje kushikanisha hii story yote. That's how crazy it is. Essy Wawiri wakasema sasa uko safe, tutachanga sasa kabisa na hasira because tumeona kuna watu wana kufanya nini. Okay, watu wakachanga, maybe milioni 1 ikafika. Photoshoot picha zilitoka, zilitoka. Watu sympathy wameingilia huku, hata wameanza kugiftiana huku and people have started to side kabisa. Sasa tukianzia ilikuwa 50-50, lakini sasa hapa mahali tuko 75% of the crowd watching that particular whole story, they were supporting Trizah, 25% were supporting who?
Karangu wa Muraya. So we can definitely say that 100% of the people were being conned, and we were part and parcel of that particular story. Sijui kama mnakumbukanga. You have to listen and you have to remember all at the same time. Sasa nataka niwarudishe kitambo kitambo, kabla ngoma ya kwanza iweze kutokelezea. I remember the song came out on Friday. Ile ngoma ya kwanza ya Trizah, a YouTube channel was created, alafu hiyo ngoma ikawekwa hapo. It was put there on Friday. Na hiyo ngoma ikifika Monday, it was past a million views. So it had broken a record in the Kikuyu nation for a song to go viral at that particular moment. Na hii si ngoma ati ilikuwanga ati nzuri sana kuliko zile ngoma zingine zote. Hapana. It was being pushed out of love of Kenyans. Yaani Wakenya walikuwa wamejitolea kumpenda kabisa na kusupport hii talanta yake. Unajua sisi zote tukiamua kusupport Steve Simple Boy, Steve Simple Boy atakuwa star. Ha? Tuanze kusema goody good day, mambo iko shega shega, Steve Simple Boy will become a star without a fail. Kenya ni nani? Sisi tukaingisha kwa mtego, tukajiingisha kwa mambo ambayo hata haikuwa inatuhusu, tukaingia tukasupport Trizah Mamake Muraya. It was such a beautiful thing. Yaani ushaiwekwa mahali box, unakatiwa, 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 hadi unaingia box, unasema chill, ngoja tuone the outcome. Hivyo ndivyo AC alitukatia. Kama msanii ako talented, si tulimsupport. Ngoma ameandika within minutes na kitabu yake ilikuwa imechomwa na Karangu. So if tukimsupport huyu, huyu si kama Willy Paul wa Kenya, mkisupport Trizah Mamake Muraya in that particular coordination of S wawili, maybe wangeenda mbali. Otherwise hiyo daku hata hatungekuwa tunapatiana. That's the way it was all planned. So umekaa kaa hivi, mmesupport, ngoma imepanda. So tumekaa kaa hivi tunajiuliza what next? Akitoa ngoma ingine tunamsupport. Najua obvious msanii hawezi drop ngoma kila wiki. Akatuambia wacheni hivyo, kuna ngoma ingine tunatengeneza, nyinyi chill, tutawaekea. So wakaketi wakaketi wakaona, ah, hii tutailaunch April, wacha tutengeneze ka album launch, at least mkuja mtu support. Enyewe by the way ni Wakenya walisuggest Steve, if I can clearly remember, majority of Kenyans waliweza kusuggest, mko na ngoma ingine mnataka kutoa, si sasa utakuwa na ngoma mbili, sikuja tu launch at least tujienjoy, meet and greet, seeing this particular new celebrity in town, hanging out. And the date was set at 27th of April pale Blue Springs, Nairobi. Blue Springs, jamani. Kikuyu Nation na Blue Springs, sijui nani alituloga jamani. Sijui ni juu kunakuwa na kadhufu nyingi hapo ama what happens? Huh? Na hall ikabukiwa 27 tutakuwa pale ku launch. So ili tuendelee kupush, Wakenya wakikaa kaa na story yako alafu wasikie tumeisikiza sana, wanga wanakutoroka. So hii story, it's the same story. Watu wamekaa kaa hivi wakaangalia Trizah wakasema okay, so hii miezi yote umekuwa ukitupatia hii story, aha. Kwani historia yetu haishi? Si na yeye ni nani? Akaingia jikoni aka create another drama. The Facebook channel off. Alisemanga, in fact alikujanga akasema hiyo page ni mimi niliweza kucreate na imehackiwa. Who is hacking? Wakaekelea mtu fulani ambaye anagonga na hiyo kamtindo ama mtu yeyote ambaye AC anakuanga beef na yeye, ujue when your time comes ataanguka na wewe, ataanguka na wewe. Akaenda kawahi, huyu mtu wa social media huyu nimemuona sana, okay, tunaweza anguka na yeye. So akakuja akatuambia PQ sijui PQ Kalitei sijui account imehackiwa. And the person who was the moderator of that particular whole page, Number one, it was Essie. She was a main admin. And then there was Trizah, the main admin of that particular page. And then there was this particular guy, see Pikul. I think ni Pikul alikuwa ameekelea. Yeah. I think it's Pikul. Pikul akawekwa hapo akasema huyu hata ni yeye huanga anahackia wasanii pages. Yaani we kama uko na beef na Essy Wawili, hata kukaanga atatafuta any particular situation anasema, ah, na we unakaa kufit hapa. So si wacha tukuja tukuweke kwa hii mess uendelee kukanyangwa huku na Wakenya. Pikul Technologist akawekwa kwa hiyo mess akaanza kukanyangwa na Wakenya. Let me tell you, Wakenya wakikuamulia ni kukanyanga. When Kenyans wameamua it's your time to go down, there's no going to be a comeback. Hata ujaribu ufanye nini, hata uendee the late Pope Francis, sahii ni Pope Leo, umwendelee hivi, umuinamie mara 37 hivi, there's no magic going to happen. When Kenyans decide, they have decided. When Essy Wawili decides, huyo ni Kemoda wanga anasema naanguka na wewe. Wacha yenye mnashinda huku mkisema we are anguka with Kasongo's government. Essy Wawili akisema naanguka na wewe, akiamuka, akisneeze, akigeuka hivi, akisikia githirimuko hivyo, ataanguka na wewe. That's how Essy managed to get Pikul to make Pikul look dirty. Pikul Technologist. Na ukumbuke Pikul is a particular guy that helps celebrities to recover YouTube channels when hacked, Facebook pages when hacked. He is an IT guy, an IT guru. And for those particular in those particular industry, we keep on saying ni mchawi wa IT. Anaelewa mambo sana ya kucheza na kompyuta ili akaunti za kwako zirudishwe. So Essy aliamua, bana nilikwambia unisaidie ka channel kangu, sijui kafanya nini, ukakataa. This is the time. Sasa nakupaka matope kama unataka kukufa, matope tunakupaka matope kabisa. Sema kupakwa matope. Matope ina kidero, ina kidero, ina kidero. Pikul Technologist akasemekana ametumwa na Karangu. In fact, Essy alitoanga kapicha moja ya Karangu when he was discussing with Pikul about something. That particular picture is not was taken this year or last year. It was a long time photo. So people started to relate, wanaanza kujoin the dots, wanasema, so Karangu and Pikul, the technologist, they have sat down to bring down the entire hard work of Trizah of gaining sijui more than 100 followers. I think hiyo page ilikuwanga na more than 200,000 followers kama sikosei. Hey, Wakenya wakasema hatutakufa moyo, tutakufungulia page nyingine na hiyo page tutakufollow. Si ile ya kwanza tulikuwa tumekufollow, hata hii ya pili tutakufollow. So Wakenya, hii drama ikienda kuisha hivi, wanarudishwa bado hapa. They are glued to this particular nonsense. But hawa hawaelewi, wako hapa kusupport innocent msanii. And everyone is thinking that Trizah is so innocent in this particular situation. Other people are siding with Karangu Muraya, arguing out that, hey, Karangu, we definitely believe in you. Whatever you keep on doing is so genuine. So kuna majority walikuwa na feel like sisi tuta support Trizah, wengine wanasema tuta support Karangu. But hapo si hapo shida iko. Tushaongelea simu kurejectiwa alafu kuchukuliwa, drama ambayo haikuwa. So wakaleta kavita ingine ambako hakakuwa anajulikana. Sinani Pikul ashapigwa wo akishatoka. Hatukujua venye account ilirudingi, but account ilirudi. Tukaambia nitawaekea niwaonyeshe ni nani alifanya nini. Nitawaekea hata huyo mtu niwaonyeshe huyu ni yeye aliweza kuhack account. Hatukuwahi wekewa evidence hivi. Hakuwahi, because kupiga screenshot utuambie this is the guy that logged in in this particular account. Wadau, there is something of this particular video that I'm not going to repeat. I did the video explaining how these particular whole channels were being hacked by Essy Wawiri, because by mistake alikuwa anasema hii simu ndio ilihack. Nikawaonyesha ile simu ambayo Essy alikuanga nayo, nikawazumia in. So you can go back and check that particular video. We did exposing Essy Wawiri. Iko hapa chini tu. So my guys, just scroll down, utapata hiyo video pale chini, uenda uiangalia alafu sasa urudi. But kama ulikuwanga umeiwatch, well and good. Let us roll with this particular story. My guy, wa Kenya wametulia hivi, wanashindwa drama ni gani, ni drama gani inafaa kubamba. Essy is a genius, akasema tumepata kampuni ya kusponsor this particular girl. So unga ya kampuni ambayo tunatambua ni sasa ni hii, which was totally opposite of what Karangu was advocating. So Karangu and his team, they were advocating for a certain unga. And now hii side nyingine ya Essy, Trizah, Wanja, they were advocating for another unga. So wakaleta character nyingine inaitwa Shore wa Spares. You definitely know that particular beautiful pregnant lady ambaye mnashinda hapa mkishuku that particular ball belongs to a certain bishop here in the city. Ni nyinyi mnashuku, sio mimi. It's you people who are coming out with this particular whole narratives each and every particular day. And a drama was created. This particular lady called Shore wa Spares hawakuwa wanasikizana na ile side nyingine, because ile side nyingine kulikuwanga na dema anaitwa nani? Wanja. Wote wana support unga tofauti na everyone is trying kushikilia side yake. Acha mimi nishikilie mabrand ambassador wa kwangu, wale wengine mabrand ambassador goja wajishikanishe wakae. So it was looking like a war between two billionaires. Be two billionaires groups. Kuna hii side ya Shore wa Spares na kuna ile side nyingine. And then kuna ilikuwa na battleground ambayo ilikuwa inaitwa a church found in Bypass. Kuna kanisa iko pale Bypass, but hiyo church iliweza kusaidia kuleta hizi tension. Hadi tunaenda huko Sunday, tunaweza kudeliver speech, tunasema mlisemanga mchungaji huwezi enda UK, siwacha hata nilipe pesa ya corruption huku upate passport twende UK. Let us prove a point. Let us prove that particular whole point. Ati wanasema unga ya kwenu niyo mzuri. Let us show them that the unga that we are advertising is the better. So wakaanza kuargue who will sponsor the event at 27th of April, whereby it will be the biggest con or the biggest showdown of all time. So at that particular moment watu wakaanza kujiuliza, on 27, will Karangu attend? Will he go there to support his ex-wife, allegedly ex-wife? People started asking. So it started to bring out this particular heated conversation back and forth, back and forth. Unakaa hivyo unajiuliza, this stubborn guy si mbaya, lakini ngoja tuone. 2 weeks to the event, Karangu came out and started to say this. You know what? I will be there on 27. Hata akaanza kuweka posters, watu wakaanza ku criticize. Mi hiyo event kama Karangu atakuwa sitakuwa, I'll not attend. And people started giving out some shady excuses. Zenye yeye, huyo mzae akikuwa kwa hiyo event mi siwezi ingia. It will be like this, da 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 da. Abracadabra zikaanza. And everyone was barely waiting for the event. 2 days to the event, Dama ama Shore wa Spares akaweza kuandika pale kwa mtandao, nitatoa hii pesa, this amount of money, nitaenda kupatia Karangu, Karangu ataenda kupresent kwa hiyo event. On the other side, Wanja, hey, akasikia hey, These people are daring. They are supporting the demon, the devil that terrorized this particular beautiful young girl called Trizah. Tension ikaanza. Kuna watu ambao walikuanga nchi za nje ama nchi za ng'ambo, walikuwa wamebook air ticket with Kenya Airways, wakasema we will fly in the country to attend this particular event. In fact, hao ndio walituma 100,000 Kenya shillings wakati walikuja. So wakasema, mi nime cancel flight, kama nani atakuwa, I'll not be there at that particular whole event. So what happens? Tension starts to rise in between these particular two parties. It was not quite the ordinary situation. It was quite a heavy one. Everything seemed hectic. I can generally say ilikuwanga a bit hectic. My guys, immediately the day of event ikafika. It was on Sunday 27th saa 8 kamili. Event ilikuwa inafaa kumalizika saa ngapi? Kumalizika huko huko jioni, but ilienda ikamalizika saa 3 za usiku. That's when the live was ending. And by the way, that particular live stream ilikuwanga live on Facebook, on two beautiful YouTube pages, on two Facebook pages. One page for Esi Wawiri and one page for Karangu wa Muraya. Both of those particular two pages, they were clocking at 37,000 viewers. And at the highest ilikuwanga, yeah, it was 37,000 people viewing at once. The funny thing happened. Trizah, before the event alikuwanga amechocha watu, kuna mzungu ameweza kumsponsor ataingia na helicopter. It would be a beautiful day. It would be amazing day. The day that Kenyans should come and be ready to witness the magic happen. My guys, si tuligoja. Guys, take your flowers. Shikeni maua yenu. Take these. Because at the day of the event, hakuna mtu aliingia na helicopter. Mzungu hakuwa kwa ile event. Once mzungu alikuwa amelearn, here is a big scandal coming. So I don't want to be part and parcel of this particular scandal. Kuna mambo sielewi hapa. There is a lot of dramas being in this particular whole cocoon. Mzungu akajitoa na helicopter. Kumbe helicopter ilikuwa noise. Mzungu alikuwa anafosiwa aweze kuleta Trizah kwa event na helicopter. It did not happen. My guy, the story comes out to be another crazy scandal. Ni scandal hata haikuwa imefanyika kitambo. Mimi kitambo hata sikuwahi sikia scandal kaa hiyo imetengenezwa. And I keep on saying that this was the biggest scandal of all times. Sinanga explanation nyingine, but ile we definitely call it Toyota V, what do you call it? Toyota V ZX. It is a ZX which is being run by a V8 engine. So watu hupenda kuita ni V8. So black V8 numbered the same number. So ile V8 ambayo iletanga Karangu in that particular event is the same V8 that was ferrying Trizah to that particular event. So hiyo inawakalia ajabu. Watu waliweza kuja kuanalyze, obvious wangekuja kuanalyze after the event. Hakuna mtu alikuwa anashughulika na, but immediately niona hii gari imekaa familia. Si ile ilikuwa imeleta mwenye kulaunch event. So you want to tell me hawakuwa pamoja? The funny thing here also, before the event tulikuwa tumeambiwa watoto wote wako na Karangu. So Karangu ni yeye ataingia na watoto kwa event. Oh my God, kuna mahali imeona nyuki. Ebu niinamilie because mi naogopa nyuki. Oh my God. Zimepita. Sorry for that. Sorry for that. Sorry for that particular interruption. Mi ukitaka nipotee mbio, wacha tuone nyuki. Na kuna caprese niliwaonyesha mahali ambayo iko na nyuki. We are thinking of putting a beehive there. Hapo tutaweka beehive ili nyuki wakaange hapo ndani watengeneze asali. Tusikuwe tukidungwa na nyuki huku.
Because I'm somehow allergic to nyuki. Maybe mimi ikinidunga, big thing happens. Ikinidunga huanga na vimba inaanzia huku. Wewe. I'm joking, I'm joking. But huanga na vimba, lakini sio huku tu, everywhere in the body. Hata beards, eh, zinavimba. Tutulia. On the day of the event is when we discovered that we were conned. After the event, kukaachiliwa recording ambayo ilikuwa inaonyesha like Trizah was not grateful of how people are talking ill about his husband. My guy, people came out and discussed it was a long con. Was it really? I think tulikoniwa big time. Ladies and gentlemen, nyi wote mnajua chenye ili happen after the event. Watu walianza kuongeleshwa venye watu wanataka. Watu wakaanza kukosana, wakajua hey, okay, tulichezewa hii. Watu wakajichuna masikio, wakasema tena ligi, hatutawahi jipata kwa hii mtego ya kukoniwa na celebrities. Kama alikuwanga anataka kwenda kutibiwa, angeenda therapy, lakini hiyo miezi yote hujaienda therapy surely, hujaienda. Alafu ile brand ambayo ulikuwa una accuse wametuma simu kukuchongoa, sijui kufanya nini. Si nimeona umepigwa picha ukiwa una advertise for that particular brand. The first lady who advertise for two unga companies at the same time. Because look at it, there's no bad publicity. Unasema una support unga fulani, hutaki unga ingine. Umerudiana na bwanako. Are you standing to say that ile unga ingine ni poa kuliko hii ingine? Hatujasikia. So either you are doing the thing. Ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK. Let it get better with time. Tutakuja tu kujua mengine zaidi hapa. A part 2 is coming of this particular story. Bado tunafuatilia fuatilia. Bado pale studio wanafanya 1 2 1 2. If you have any particular information about any celebrity, please pass it out to us. The number is at our wall everywhere. Follow us at every part and parcel of social media at EMK Eve Media Kenya. See you. Bye bye. Wadaku, Team Wadaku, nawapenda sana. Bye bye. I salute you. Peace.